Acheni tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Tunasema ni asanti kwa sababu ya vijana hawa ambao walikuwa na choices nyingi sana za pahala ambapo wangeenda masaa mawili ama matatu ambayo watakuwa katika madhabahu yako. Baba wa mbinguni, naomba ya kwamba dhabihu ya sifa ambayo wamekupatia ukaipokea. Dhabihu ya maombi ambayo wamekupatia ukaipokea. Mungu wetu, katika Warumi 12 unatuambia tujitoe kama dhabihu sisi wenyewe. Hawa wamejitoa kama dhabihu na kuja katika nyumba yako. Baraka zako ziwafuate katika maisha yao. Wanaosoma wape baraka zako. Msimu huu wa mitihani wasaidie kuelewa yale ambayo wanayasoma. Wale ambao wako kazini wabariki, na Mungu wangu uwape nguvu na bidii ya kutekeleza majukumu yao. Wale ambao hawana kazi, Mungu wangu, milango iliyofungwa wewe hufungua, wafungulie. Wale ambao Mungu wangu wanawatafuta wachumba, ambao Baba wa mbinguni wako katika harakati za kuanzisha familia, waongoze, wafungue macho yao ya kimwili na ya kiroho, wakaweza kufanya choices na decision ambazo zinafaa. Baba, wabariki na uwatende mema. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mmebarikiwa. Watoto, karibuni.